Rivers walikuwa na intensity au walikuwa na fiziki nzuri na waliwafanya wachezaji wa Yanga wengi wasiwe comfortable hasa na mpira, na ndio maana naanza na takwimu leo ya za faulo. Sawa, wachezaji wa Yanga wamechezewa faulo mara 22, lakini wachezaji wa Rivers mara 7 tu. Kwa katika dakika 90 Yanga wamecheza faulo 7. Tunaweza kuona aggressiveness ya Rivers ilikuwa juu kuliko ya Yanga, hasa kwenye kupokonya mipira na kugombania mipira. Jumla ya mchezo sasa, pasi kwa upande wa Yanga walipiga pasi 387 na wakati Rivers wakipiga pasi 332. Pasi ambazo Yanga walipoteza zilikuwa pasi 68 wakati 36 ni upande wa Rivers. Kwa unaweza ukaona sasa Yanga walikuwa wanapoteza mipira mingi, pasi nyingi zilikuwa zifiki, lakini Rivers walikuwa wazuri sana kwenye kupiga hasa rondo, kupiga pass 1 2 1 2 na kuondoka, na walikuwa wako unaona wanaonana kwa urahisi, na ndio maana mipira michache wao walipoteza. Kwa upande sasa wa eneo muhimu la kushuti golini ili upate goli, Yanga walipata shot on target moja tu, nayo ilikuja dakika za mwishoni kama 86 87, lakini Rivers walikuwa na shot on target mbili. Lakini mashuti ambayo hayakulenga lango kwa upande wa Yanga alikuwa 12 na kwa upande wa Rivers alikuwa 8. Kwa hiyo Yanga eneo hili maana yake haona umakini sana kwenye kulenga lango ili waweze kupata magoli. Lakini nafasi Yanga walitengeneza nafasi nzuri 8 ambazo kama wangekuwa makini walikuwa wanaweza kupata chochote, na nafasi kubwa ambazo Yanga walizikosa ni 5 ambazo kama wangekuwa makini hata kutumia nafasi nusu ya nafasi hizi kubwa walizozikosa mbili wangeweza kupata ushindi. Lakini chances ambazo walitengeneza Rivers zilikuwa ni chance 5, na katika chance 5 chance kubwa mbili walizikosa, na katika hizo moja waliconvert na kupata goli. Crosses walipiga cross 16 Yanga, 8 kwa upande wa Rivers, lakini mipira ya kugombania Yanga walishinda mipira 14 na 17 kwa upande wa Rivers. Ndio pale nilikuwa naongea mambo ya fitness kwamba mpira ya kugombania 1v1 Rivers walikuwa wako vizuri zaidi ya Yanga. Lakini pia katika interception Yanga walifanikiwa kufanya interception 15 kwa 19 dhidi ya Rivers. Blocks waliblock mipira mitano Yanga, mipira mitatu Rivers. Tackling zilikuwa 3 kwa 4. Counter wote walikuwa na counter 6 kwa 6 ambazo walizifanya. Lakini upande wa dribbling walikuwa na 8 kwa upande wa Yanga na 7 kwa upande wa Rivers. Kuondoa hatari, Yanga waliondoa hatari mipira minane tu katika eneo lao, lakini Rivers ni mipira 19 waliondoa katika eneo lao la ulinzi. Na saves, golikipa wa Yanga, na hizi saves zenyewe si save ni save zile za cross, imepigwa cross ngumu ambayo kipa inabidi aende save, double save zilikuwa mbili kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Rivers, lakini save kwa Yanga tunaikumbuka ya mwisho ya Diarra 1v1 na Diarra ni mzuri sana kwenye 1v1. Nimeona kama nafasi 3 hadi 4 1v1 anaenda ana clear, na ile nadhani ilikuwa nafasi kubwa sana kwa Rivers kuweza kuongeza goli la pili, kwa sababu ilikuwa ni watu watatu dhidi ya kipa na wakakosa goli. Kwa hiyo offside Yanga walikuwa nazo 5 na Rivers wakiwa na offside 2. Kwa hiyo hizi ni takwimu ambazo zinatupa tathmini ya mchezo wa jana. Kwa takwimu hizi ukiziangalia na matokeo ambayo yametokea, matokeo mimi naona kwangu si sawa kwa Yanga kupoteza, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo ametengeneza na utulivu ambao ulikosekana katika eneo la kushambulia ndio imepelekea hii. Kuna nafasi moja alikosa, alikuwa ni kuna moja ya Kuba na nyingine ilikuwa ni Feitoto. Ilikuwa ni nafasi rahisi zaidi kuliko hata ile nafasi ambayo walifunga wakati wa Taifa Stars, kwa sababu Taifa Stars ilikuwa mbali kidogo, lakini ile ilikuwa ni karibu na kipa, ilikuwa ni kuconnect mpira tu kwa utulivu, tena kwa kupress, sio kwa kupiga. Kwa hiyo hii nadhani mechi ilikuwa na pressure kubwa sana kwa Yanga na walikuwa wanataka kufanya vitu vikubwa, lakini matokeo ya mwisho ndo yanafanya mechi iwe hivi ilivyo. Kwa hiyo kama unapata chance tumia, kwa sababu chance mara nyingi haziji mara nyingi, na ukishazipoteza nyingi hata concentration ya kufunga huwa inapotea. Mastreka, we striker unajua anachokiongea.
Nakupata.
Yeah, na uwe ukipoteza nafasi nyingi maana confidence inaondoka kwenye boxi, mwisho wa siku unakuwa hauko mchezoni. Kwa hiyo kwa takwimu hizi mimi kwa upande wangu Yanga ilibidi ashinde.
Yeah. Sawa bana, hizo ni takwimu za mchezo huo wa jana. Kikosi bwana kilikuwa hivi, alikuwa ni Djigui Diarra langoni pale, Kibwana Shomari, Adeyum Ahmed, Dickson Job Mwamnyeto akisimama uzuri kabisa pamoja na Job Mukoko Tonombe, Jezi Moloko, Zawadi Mauya, Mukoko Tonombe pamoja na Faisal Salum Toto na Yacouba Songne. Hicho ndio kikosi ambacho kilianza, ambacho kwa dakika 50 kikaweza kumudu mchezo bila ya kuruhusu goli, lakini wakati huo pia wakipoteza nafasi kama ulivyosikia kwenye takwimu hizo. Dakika ya 51 kikosi hiki kikaruhusu goli na ndilo ambalo lilikwenda kumaliza mchezo. George Ambangile, Edo Kumwembe pamoja na Nasri Halfan, tuanze kwa tathmini ya mchezo huu wa kwanza.
Kama takwimu za Anuari zilivyokuwa zinaongea, ni kweli Yanga kuna big chances walizikosa ambazo katika mechi kama hizi za mtoano za nyumbani na ugenini, zile ni nafasi ambazo watakiwa uziweke wavuni. Lakini Yanga goli walioruhusu ni poor goal. Yaani katika level ya hii barani Afrika, kama unaruhusu magoli ya namna ile, basi una safari ndefu sana. Na kiuhalisia ni kwamba imekuwa kama ni ugonjwa wa timu za Tanzania kwenye mipira ya set pieces. Inatushinda sana. Yanga kama kumbukumbu yangu iko vizuri, nafikiri katika mechi kama 4 kasikosei zilizopita wameruhusu magoli kama haya 4 au 3 nafikiri. Finali dhidi ya Simba,
Yeah.
Yeah.
dhidi ya Zanaco wameruhusu set play jana pia. Yani unaona magoli tena ya namna ile ile, na goli la jana ndio kwangu mimi linasikitisha. Kuna uwanja wa mazoezi alafu kuna wachezaji kuchukua majukumu. Yani kwenye set pieces kama watu hawawajibiki tunazuia vipi? Kwa unaweza ukaongea chochote kuhusu kocha uwanja wa mazoezi, lakini kwenye set pieces lazima watu wawajibike. Kwenye short corner, Ahmed, hii ni basic defending. Yani msingi kabisa wa kwanza kuzuia ambao unafundishwa hata ukiwa mdogo. Watu wakianza short corner ni kosa la jinai aende mtu mmoja kuzuia. Si kawaida si tunafanya rondo? Yaani mtu mmoja akija kwa watu wawili anazuia vipi? Yaani mtu mmoja anazuiaje watu wawili? Si atapigiwa tu ile tunasema safabwege. Kwa kama imepigwa short corner, watu wako wawili pale ambao ni wa Rivers, watu wawili wa Yanga lazima watoke kwenda kwa kuwa close down wale. Kaenda mtu mmoja kapigiwa safabwege. Na hilo kosa namba 1. Kosa la pili, ule mpira umepigwa cross. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Yanga aliye react kwenda hewani. Hata mmoja. Wote wamefanya ball watching. Mpira wa cross kwenye lango lenu, hakuna hata mmoja anayesema now this is my ball. Huu wa kwangu mimi naenda juu. Hakuna hata mmoja. Na kosa namba 2. Kosa namba 3, ule mpira tena unarudishwa. Yaani ni kipa tu ndo anatoka posti moja anaenda posti nyingine, yeye ndo anaenda.
Anahangaika.
Ule mpira unarudishwa tena ndani kwenye 6 yard. Hakuna hata mmoja, kila mtu anafanya ball watching. Yaani mpaka Moses anapiga kichwa ndio Job ana react. That's a poor goal. Yaani goli kama lile hata unamuona Nabi jinsi alivyokuwa kuamini macho yake. Katika phase tatu hakuna hata mchezaji mmoja wa Yanga alireact ukiondoa golikipa. Tunazuiaje za set pieces kwa namna hiyo? Kwa lile ni goli ambalo kwangu mimi katika miaka milioni linazuilika. Mtu atasema George, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kuna makosa ambayo tunasema fair play, unanyosha mikono juu, tusingeweza kuzuia ile. Lakini kwa kosa kama lile kwangu mimi linazuilika kabisa. Lile utazuia, utarudia uwanja wa mazoezi mara 6, mara 7, mara 8 na mara zote mnapatia kuzuia. Then unaenda kwenye mechi, hakuna leader, nani anayempulu mwenzake? Edo chukua yule, we chukua huyu. Nani anasema okay, Edo umekaa hapa, huu mpira ukija tunaenda juu. We attack this ball. Tunakwenda kweli juu. Wote wamefanya ball watching. Mpira wa kwanza, mpira wa pili umerudi, nani kazi yake kuzuia? Mtu tena yuko free anautandika kichwa. That's poor.
Yeah.
Hawezi Ahmed kuruhusu katika sita mara mbili opponent anacheza mpira.
Yeah.
Iwe katika staili yoyote ya mchezo, iwe cross, iwe kawaida, iwe kona, yani du tu. Kuna wakati mtu anaweza akaufriki Kwenye 18 pale mbele ya goalkeeper, alafu mwingine akaja kumalizia kwa kichwa. Achilia ile ya kurudisha. Kurudisha Yanga wali switch off kabisa, yani wao walipaswa wakati mpira unaenda kule mwisho wao warudi hivyo, ukiangalia hawakurudi. Warudi upande wa goalkeeper wao or anything, yani hawakuwa na attention. Na kusema ukweli, kwa ujumla wa mechi yenyewe inaonekana Yanga wame create chances sawa, lakini wale Rivers walikuwa na sharpness na fitness kuliko Yanga, ingawa nao kuna wakati walikuwa wana switch off. Ila wakati wao wanaamua sasa kucheza, unaonekana kabisa fiziki yao. Faulo nyingi amezitaja hapa Anuari zilitokana na wale jamaa kuwa fit kuliko Yanga, nyingine hata sio foul, isipokuwa tu mwamuzi alikuwa anasimama upande wa wachezaji wa Yanga, lakini fitness yao tu ndio ambayo ilikuwa inaamua kila kitu.
Foul. Yeah.
Na wakati mwingine mwangalie yule jamaa aliingia mwanzo, yule nahodha alivyopiga chenga walinzi wengi wa Yanga kwenye box, hakutaka hata kuanguka kwa sababu yuko fit. Ulikuwa unaona angeweza kudemand penalty pale wakati wakina Jobu wanamgusa gusa, lakini kwa sababu ya fitness yake na jamaa ni mzuri kweli kweli.
Alikuwa very comfortable ndani ya box.
Overall Yanga sasa hivi tunaanza kuelewa maana pre-season, tunaanza kuelewa maana mazoezi. Nilikuwa naangalia hapa Simba kabla hajacheza na TP Mazembe, wanataka tena wacheze sijui na timu kutoka Burundi. Kwa hiyo kumbe mfululizo wa games nyingi kwenye pre-season unaifanya timu ya fit. Mimi naamini Rivers walikuwa na pre-season nzuri kuliko Yanga.